إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu ya leo itakuwa inahusu au inazungumzia swali linalosema hal balaghta, kwa maana ya kwamba ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize, japo nimelieleza kwa dhamirul mukhatab, kwa kukusudia wewe ambaye unaonisikiliza na kunitizama, lakini tunatakiwa tujiulize wote, hal balaghna, je tumefika? Hal balaghta, je umefika? Ndugu zangu katika imani, swali hili ni swali katika maswali ya msingi kabisa, ambapo mtu atakapokaa akijifikiria swali hili jinsi lilivyo, mimi mwenyewe ninayezungumza, lakini pia na nyinyi ambao mnaonisikiliza na kunitizama pia mnatakiwa mjiulize. Katika kujiuliza, jawabu la swali hili kila mtu atalijua ndani ya nafsi yake, lakini mbali na nususi mbalimbali ambazo zinatuonyesha kuwa je tumefika, lakini tumefika wapi? Je, maisha yetu ya hapa duniani ndiyo tayari tumekushafika au kuna maisha baada ya hapa? Ndugu zangu katika imani, Qur'ani imezungumza sana kuhusiana na majibu ya swali hili, lakini pia suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama zimezungumza sana na majibu ya swali hili, lakini pia athar za masahaba, athar za tabi'in, athar za tabi tabi'in au athari za salafi salih kwa ujumla zimezungumza au zimetoa jibu la swali hili. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe tu ajipime, afike mahala aone, je, nimefika? Na jibu atakalolipata kuwa amekwisha fika, basi ataangalia nini afanye kwa kuzingatia kwamba hapa alipo ndipo amekwisha fika. Lakini akijikuta jibu lake likawa kwamba hajafika, basi hapo pia atatakiwa atizame mazingira yatakayomwezesha kuendelea na safari yake. Anasema Ibn Umar radhiallahu anhuma, akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bimankibayya, kwamba alinishika Mtume sallallahu alaihi wasallam mabega yangu mawili akanambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Anasema Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alimshika mabega yake akamwambia, katika kumshika mabega ambao ni ishara ya kuonyesha anataka kumweleza jambo zito, anataka kumuonyesha umuhimu wa kile anachomueleza.
Anasema Ibn Umar radhiallahu anhuma, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibai, alinishika Mtume sallallahu alayhi wasallam mabega yangu akaniambia, kun fi dunya, kuwa katika dunia hii, katika maisha yako unayoishi katika dunia hii, kuwa kana nani? Kun fi dunya ka annaka gharib, kuwa katika dunia hii kana kwamba we ni mgeni, au abiru sabil, au kana kwamba wewe ni mpita njia, upo katika safari, unavuka tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, upo katika safari kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, upo katika safari kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari rahimahullah. Anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama kumweleza Abdullah ibn Umar, ambao ni khitab, anamueleza Abdullah ibn Umar, lakini khitabu hii inatuhusu wote. Al-ibra biumumi lafzi la bikhususi sabab, mazingatio yanatizama tamshi lile limelenga nani na tamshi lile linamuhusu nani, lakini hatuangalii kwamba hili linamuhusu tu yule ambaye aliyekuwa akiambiwa. Na kama ingekuwa ndio hivyo, basi Qur'ani sisi singetuhusu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, baada ya masahaba, Qur'ani wala sunna zisingekuwa zinatuhusu sisi, kwa sababu wakati zinasemwa hakuna aliyekuwepo katika watu tuliokuwepo leo, wala hakuna aliyekuwepo isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama kazungumza maneno mafupi sana katika ibara hii. Katika maneno haya aliyomueleza Abdullah ibn Umar ni maneno mafupi: kun fi dunya, uwe katika dunia, ima uwe kana kwamba ni mgeni. Na mgeni tunajua siku zote mgeni hawezi akafika mahala akaishi maisha ambayo anahisi kabisa kwamba mimi kesho naondoka. Mgeni hawezi akafika mahala akaweka vitu ambavyo ni vya kudumu katika eneo hilo. Kwa hiyo mgeni maana yake ni mtu wa kupita. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah ibn Umar, lakini ndio anatuambia wote katika dunia hii tuishi kana kwamba sisi ni wageni, ni watu ambao tupo katika kituo tu, katika vituo ambavyo tunatakiwa kupita kuelekea katika safari tunayotakiwa kuelekea. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaeleza hali ya pili, au abiru sabili, au uwe ni mpita njia, unavuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anamuonyesha maisha haya duniani sio maisha ya kuishi kana kwamba watu tumefika, sio maisha ya kuishi kana kwamba unajua kabisa baada hapa hakuna tena. Tunatakiwa tuishi kwa mfano huu aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ni mfano ambao upo hai, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni fasaha sana wa kuzungumza, alikuwa ni baligh, alikuwa ni fasihi katika uzungumzaji wake, lakini pia amepewa jawamiul kalim, amepewa ile hali ya kuweza kuzungumza ibara fupi au maneno mafupi, lakini akiwa na maana pana. Hote sisi tunafahamu mgeni anapokuwa sehemu maisha yake yanakuwaje. Mgeni anapokuwa ni mtu anapokuwa anapita njia tu maisha yake yanakuwaje. Maana yake ni kwamba tuishi kama mazingira ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotupigia mfano wa kuwa sisi ni wageni, lakini wakati huo huo au tuwe wapita njia, tusiweke au tusiishi katika maisha haya tukiona kabisa kwamba sisi tumekwisha fika. Na kwa hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatujibu swali letu, hal balaghna, je, tumefika hapa tulipofika au tuliopo katika maisha haya? Je, ndio tumekwisha fika? Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama bado hatujafika, bado tupo katika safari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ni asadiqul masduq, ni mkweli ambaye anayekubaliwa, wote tutakubali, na atakayepinga hilo huyu atakuwa kampinga Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia atakuwa amepinga moja kwa moja, amepinga Uislamu au amepinga nguzo katika nguzo muhimu ambaye ni kuamini kuwa kuna maisha baada ya maisha haya duniani. Al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah wakati anasherehesha hadithi hiyo anasema, wa idha lam takuni dunya lilmu'min Wa idha lam takuni dunya lilmu'mini dara iqamatin wala watanan fayanbaghi lilmu'min an yakuna haluhu fiha ala ahadi halaini. Anasema kwamba pale ambapo wote tutakuwa tumelijua hilo, wa idha lam takuni dunya lilmu'min fiha dara iqamatin wala watana, itakapofahamu au tutakapojua kwamba hii dunia kwa muumini sio nyumba ya kuweza kuishi, na wala sio nyumba ya kuweza kukaa, na wala sio nyumba ya mtu kukaa akajisahau, na wala sio mahala pa kuona mtu amekushafika. Ikiwa hivyo ndivyo na ndivyo ilivyo, anatakiwa afanye nini? Anasema fayanbaghi lilmu'min an takuna haluhu fiha ala ahadi halaini, anatakiwa muumini katika hii dunia, katika maisha haya, maisha mafupi, maisha ya kupumbaza, maisha ambayo hayana ladha ya aina yoyote, na kama kuna ladha ni ladha ambayo inakatika wakati wowote bila kuweka matarajio, bala kubali, bila hata kufikiria, ladha inakatika. Sasa muumini anaishi vipi katika nyumba hii? Anasema lazima nyumba hii au muumini katika nyumba hii awe katika moja ya hali mbili. Baada ya kujua, na wote tunakubali, Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika dunia hii kana kwamba we ni mgeni au ni mvuka njia. Kwa hiyo anasema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, wakati anasherehesha hadithi hii, anasema muumini anatakiwa aishi katika dunia hii baada ya kujua kuwa ni sehemu ya kupita, sio sehemu ya makazi, sio sehemu ya kujikita yani kwa namna zote, basi aishi katika moja ya hali mbili. Anasema imma an yakuna kaannahu gharibun muqimun fi baladi ghurba hamuhu tazawudu lirujui ila watanihi. Anasema hali ya kwanza baada ya kujua hivyo, anasema imma an yakuna kaannahu gharibun muqimun fi baladi ghurba. Anasema basi mtu huyu ukishajua namna hiyo, muumini wa kweli, ukishajua namna hiyo, basi unatakiwa uishi, au mtu muumini anatakiwa aishi katika dunia hii kana kwamba yupo katika nyumba ambayo ni nyumba ya ugeni, mji ambao ni mji wa ugeni, mji ambao si mahala pake. Baada ya kujua kuwa hapa duniani aishi kama mgeni na aishi au kama mpita njia, anasema awe katika sura ya namna hiyo. Anasema hamuhu tazawudu lirujui ila watanihi, na hamu yake kubwa akishaishi katika mazingira hayo, akajua kwamba yupo katika njia, katika nyumba ambayo si ya kudumu, basi atakiwa hima yake kubwa, jitihada zake kubwa, juhudi zake kubwa anazozitoa, muda wake mwingi anautumia, fikira nyingi anazofikiri, mambo mengi anaofikiri, anasema yawe ni kwa ajili ya kurudi katika nyumba ambayo ndiyo nyumba yake. Tutakapoamini, na ndivyo tunavyoamini kwamba ukishajua kwamba muumini hapa si mahala pako, je, unatakiwa ukae tu, ubaki tu, ule unywe, ufanye unaotaka kufanya, au ubaki tu basi mimi hapa ni mtu wa kupita? Hapana. Mgeni anapokuwa kama alivyofafanua hii, hima yako kubwa iwe ni maandalizi na kufanya namna ambavyo utakavyoweza kurudi katika mji wako. Ndugu zangu katika imani, mji wetu ni mji gani? Nyumba yetu au kwetu pa kudumu ni wapi? Kwetu pa kudumu ni akhera. Kwetu pa kudumu ni akhera. Hakuna sehemu nyingine ambayo ndio sehemu ya kudumu isipokuwa ni akhera. Na hivyo, na kama hivyo ndivyo na ndivyo ilivyo, basi tunatakiwa tufanye maandalizi kwa ajili ya kwenda katika hiyo nyumba yetu, kwenda katika nyumba ambayo ndiyo nyumba ambayo itakuwa ni nyumba ya kudumu. Na tofauti na hivyo, tutakuwa tunadanganyika na tutasema kuwa hapa tunapita tu, lakini vitendo, maandalizi yetu hayaonyeshi kama sisi ni wasafiri. Maandalizi yetu hayaonyeshi kama sisi ni wapita njia, hayaonyeshi kama sisi hapa ni wageni. Hata kama tutatamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo, lakini vitendo lazima vitafsiri. Hiyo ni hali ya kwanza. Anasema hali ya pili, au takuna kaannahu musafirun ghairu muqimin. Anasema au takuna kaannahu musafirun ghairu muqimil batta, au awe kama ni mtu ambaye Ni msafiri ambaye haishi kabisa katika hilo eneo alilokuwepo. Ni msafiri ambaye katika eneo hilo hayupo kabisa, wala si mtu wa kuishi hapo. Tuwe katika sura ya namna hiyo. Akasema bal huwa lailuhu wa naharuhu yasiru ila baladil iqama, bali yeye usiku wake na mchana wake, mu'min katika hii dunia, usiku wake na mchana wake iwe ni nini? Anasema usiku wake na mchana wake iwe anajua na anafahamu na afikiri hivyo na azingatie hilo kwamba anaelekea katika nyumba yake ambayo ni nyumba ya kudumu. Ndugu zangu katika imani, maneno haya ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali yanatutafsiria kutuonyesha dunia namna gani ilivyo na namna gani tunatakiwa tuishi katika hii dunia, namna gani tunatakiwa tupange mipango yetu. Tunapopanga mipango ya miaka 100, tunapopanga mipango ya miaka 50, tunapopanga mipango ya muda mrefu, alafu tukasahau mipango ambayo ndiyo inayotupeleka kule tunakoelekea, tutakuwa hatuko sawa, tutakuwa tuna itikadi kabisa na itakuwa inaonyesha kwamba bado hatujafika. Ndugu zangu katika imani, lazima tutambue kwamba katika dunia hii sisi ni wapita njia, ni watu ambao tupo tu katika maeneo ambayo sisi si watu wa kudumu katika maeneo haya. Ni watu ambao tunapita, ni watu ambao tuko katika safari, ni watu ambao tunatakiwa tuandae mazingira yetu na maisha yetu kwa kujua kabisa tunakoelekea, tunaelekea katika maisha ambayo ni ya kudumu na ambayo sio maisha kama ambayo tunayoishi katika dunia hii. Ali radhiallahu anhu kuna maneno yake anasema ambayo yanaonyesha pia kwamba sisi tupo safarini, sisi tupo safarini na hapa tulipo sio kwetu, na tusiishi hapa kana kwamba tupo kwetu. Anasema Ali radhiallahu anhu, inna dunya qad irtahalat mudbiratan wa inna al-akhirata qad irtahalat muqbilatan wa inna likulli minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wa la takunu min abna'i dunya fa innahu al-yawma 'amalun wala hisabun wa ghada hisabun wala 'amal. Maneno haya Ali radhiallahu anhu na yeye pia anatafsiria alivyoitafsiri na kuielewa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia alivyozisoma nusus na akaziona zinaeleza nini. Anatuambia katika nasaha zake na katika maelezo yake tunatakiwa tuyashike. Anasema inna dunya qad irtahalat mudbiratan, hakika dunia imekwisha anza safari yake na safiri, lakini inaelekea nyuma. Dunia imekwishaanza safari yake tayari inatupa mgongo, imekwisha elekea huko nyuma. Wa innal akhirata qad irtahalat muqbilatan, na hakika akhera pia na yenyewe imeanza safari yake inakuja kwa mbele. Dunia imeanza safari yake, iko safarini, imeshatupa mgongo, na akhera pia iko safarini, na ambayo ni chombo kiko safarini kinakuja mbele yetu. Ali radhiallahu anhu anasema fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'i dunya, kuweni wasafiri wa chombo cha akhira na wala msiwe wasafiri wa chombo cha dunia. Baada ya kutueleza kuwa vyombo hivi viwili vyote viwili viko safarini, kuna kimoja kinakuja kiko mbele yetu na kuna kingine kimekushatupa migongo. Tayari hivi vyombo vina wasafiri na wasafiri wake ndio sisi wenyewe. Sisi ndio wasafiri wa vyombo hivi. Sasa utachagua uingie katika chombo gani? Uingie katika chombo cha akhera au uingie katika chombo cha dunia? Na ukiingia katika chombo cha akhera kuna faida kubwa ambayo utakaoipata, lakini ukiingia kwenye chombo cha dunia kuna hasara kubwa utakaoipata. Kwa hiyo vyombo vyote hivi vinasafiri, na hii inatuonyesha kwamba tayari sisi hatujafika, tupo katika vyombo. Sasa tuchague wenyewe, ila tupo katika vyombo ambavyo vyote viko safarini, chombo cha dunia na chombo cha akhera. Maana yake sisi bado hatujafika. Anasema fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'i dunya fa innahu al-yawma amalun wala hisab. Fa inna al-yawma amalun wala hisab, hakika leo hii katika hii dunia ni matendo na wala hakuna hesabu. Dunia hii tumeletwa katika dunia Ili tufanye tutende matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo hapa hakuna hesabu, hesabu itakuwa ni akhira. Anasema dunia, fa inna al-yawma amalun wala hisab wa ghada hisabun wala amal. Hapa duniani ni matendo na wala hakuna hesabu, na kesho akhera kutakuwa na hesabu na wala hakuna matendo. Kwa hiyo baada ya kuona jibu la swali letu kwamba tayari sisi bado hatujafika, bado tuko safarini, vyombo hivi viwili viko safarini, havijatia nanga kule vinakoelekea. Kwa hiyo hapa ndipo tunatakiwa tutende matendo yetu yatakayotuonyesha kwamba sisi tuko safarini, na kama tuko katika safari, tupo katika chombo gani katika vyombo hivi viwili, na kama hatupo safarini, basi ndio maana tutakuwa katika chombo cha nini? Katika chombo cha dunia ambacho tumetahadharishwa, sio chombo ambacho kitakachotufanya sisi tuweze kufaulu na tuweze kufika salama katika safari yetu tunayoenda. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi yake yenye maneno mafupi, kama tulivyosema ni maneno mafupi lakini amebeba maana pana. Wanachuoni wamesherehesha sherehe mbalimbali katika mazingira tofauti tofauti. Moja wapo ni huyu hapa Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah. Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah anaeleza siku moja katika vikazi vyake, katika masiku yake, akiwa anaongea na watu, akamuuliza mtu mmoja, kam atat alaik, imekwisha kupitia muda gani wewe katika maisha yako? Yani umri wako kuanzia ulivyozaliwa mpaka sasa hivi umekwisha pita umri gani? Yule mtu akasema situna sana, nimekwisha fikia au sasa hivi na umri wa miaka 60. Umefikia umri gani? Anasema sasa hivi nimefikia umri wa miaka 60. Qala, akasema Fudail ibn Iyad, fa anta mundu 60 sana tasiru ila rabbika yushiku an tablugh. Faqala ar-rajul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa faqala al-Fudail atarifu tafsira taqulu inna lillahi wa ana ilayhi raji'un, faman alima annahu lillahi 'abdun, faman alima annahu lillahi 'abdun wa innahu ilayhi raji'un falyalam annahu mawqufun, wa man alima annahu mawqufun falyalam annahu mas'ulun, wa man alima annahu mas'ulun falyu'idda lisu'ali jawaban. Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah alikutana mtu mmoja akamuuliza, tuanzia sasa umemaliza umri gani? Umekwishapitisha miaka mingapi tayari? Tena asema kam atat alaik, kwamba umri gani umekwisha kupitia, kwa kutumia ala, kwa kuonyesha kwamba inawezekana katika umri huu, katika mazingira ya kawaida binadamu anaishi katika maisha anayoishi, anaona kwamba yeye ni wa kufanya lolote lile. Yule mtu akamwambia nimeishi miaka 60, kwamba miaka 60 mpaka umri wake sasa hivi. Al-Fudail ibn Iyad akamwambia kwa kusema fa anta mundu 60 sana tasiru ila rabbika yushiku an tablugh. Anasema kuanzia miaka 60 iliyopita wewe unaelekea na uko katika safari kuelekea kwa Mola wako, lakini safari yenyewe unakaribia kufika katika safari hiyo. Ndugu zangu katika imani, umri wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni miaka baina ya 60 na 70. Huyu ana miaka 60 anaambiwa anakaribia kufika katika ile safari yake anayotakiwa kufika. Kilomita zake anazotakiwa kukata tayari zinakaribia kufika. Baada ya 60, baada ya 60 au baada ya 70 ni zaidi, hiyo ni nyongeza tu umepewa. Huyo mtu alivyoambiwa hivyo, kwa kufikiria mazingira aliyokuwa nayo, lakini kwa hofu aliyokuwa nayo, kakata miaka 60. Inawezekana anahisi hajafanya lolote katika miaka 60, alafu imebakia umri mchache, anatakiwa kufika katika safari yake. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasema maneno haya ambayo ni maarufu tumeyazoea wakati wa msiba, hakika sisi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na hakika kwake tutarejea. Al-Fudail ibn Iyad hakumwacha mtu huyu na masikitiko yake, kama ambavyo tunavyosikitika sana unapotokea msiba na kusema maneno kama haya. Akamwambia taarifu tafsira utakulu inna lillahi wa ana ilaihi raji'un. Anasema unajua tafsiri ya maneno hayo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, unajua tafsiri yake? Jibu ni kwamba tafsiri sijui.
Nieleze tafsiri hiyo Al-Fudail ibn Iyad, nieleze maana ya maneno haya, lakini tafsiri ya maneno haya ndio na sisi tunaelezwa namna gani ambavyo tunatakiwa tuyatambue maneno haya. Anasema faman alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji'un falyalam annahu mawqufun, atakayejua kwamba yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba kwake Allah subhanahu wa ta'ala atarejea, anatakiwa afanye nini? Falyalam annahu mawqufun, basi anatakiwa ajue kwamba atasimamishwa, atambue kuwa atasimamishwa. Kisimamo hiki sio umesimamishwa na trafiki, sio umesimamishwa na mahakama, sio umesimamishwa sijui na kitu gani, sio umesimamishwa kazi. Ni kisimamo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watu watakaposimamishwa mbele ya Mola na mlezi wa vilimwengu vyote. Kwa hiyo ni kisimamo ambacho sio kisimamo cha kawaida. Anasema faman alima annahu mawqufun falyalam annahu mas'ulun, atakayejua kuwa atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa atambue kuwa ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman alima annahu mas'ulun falyu'idda lisuali jawaban, na atakayejua kwamba ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala basi aandae majibu ya maswali atakayoulizwa. Lakini maswali haya utakayoulizwa majibu yake utayapata kirahisi ikiwa utajua kuwa katika dunia hii haujafika. Majibu yatakuwa ni mepesi kama utajua kabisa kwamba katika dunia hii sijafika, bado nipo safarini, kwa sababu utafanya kwa mujibu wa maelekezo na utaandaa maswali, utaandaa majibu ambayo unajua kabisa nitaulizwa na majibu yake yatakuwa ni haya na haya na haya. Lakini ikiwa una imani kabisa na unaonyesha kwa umefika, hauwezi ukapata majibu yaliyokuwa sahihi ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala siku utakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kila mtu ajitizame, je, tumefika tulipo? Matendo yetu tunayoyafanya, je, tumefika tulipo? Fitna zetu tunazozifanya, je, tumefika tulipo? Ukusanyaji wetu wa mali bila kujali, je, tumefika tulipo? Riba tunazokula, tumefika tulipo? Kamari tunazocheza, tumefika tulipo? Yote haya utayafanya ikiwa utakuna imani kabisa kwamba hapa nimefika. Lakini ukijua kwamba bado uko safarini na ukajua kabisa unakaribia kufika katika safari yako, na ukajua kabisa utarejea kwa Allah, na ukajua kabisa utasimamishwa mbele ya Allah, na ukajua kabisa utaulizwa, huwezi ukawa ni tatizo, huwezi ukawa ni fatani, huwezi ukawa ni mcheza kamari, huwezi ukawa mla mirungi, huwezi ukawa sijui nini. Utaandaa na utajitahidi kujenga mazingira ambayo yatakufanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ubaki kuwa salama. Ndugu zangu katika imani, tuangalie hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo aliyoeleza katika hadithi hiyo, kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil, kwamba kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia. Masahaba walielewa hadithi hii vizuri, akiwemo Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Yeye mwenyewe baada ya kuipokea hadithi hiyo, na yeye akaonyesha tafsiri ya hadithi ambayo ni fupi lakini yenye maana pana. Anasema, idha amsaita fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa wa khudh min sihatika limaradik wa min hayatika limautika. Anasema idha amsaita fala tantadhir as-sabah, iki ukitakapojaliwa kuiona jioni na kuingia jioni, basi fanya lile linalowezekana. Ukiandaa mazingira ya kuonyesha kuwa wewe ni mgeni, fanya linalowezekana, usisubiri kesho. Fala tantadhiri sabah, usisubiri kuwa asubuhi nitafanya.
Wa idha asbahta, na utakapojaliwa kuamka asubuhi, fanya litakalowezekana kufanya katika mambo ya kheri, na wala usisubiri. Asema wala tantadhiri masaa, na wala usisubiri jioni. Wa khudh min sihatika limaradik, na tumia, chukua, faidika kutoka katika afya yako uliyokuwa nayo, na uitumie afya yako wakati ambapo una afya kwa ajili ya wakati ambapo utakapokuwa mgonjwa, huna uwezo wa kufanya lolote. Anasema pia utumie uhai wako uliokuwa nao kabla haijafika mahala ukaondoka katika dunia hii ukashindwa kutumia uhai uliokuwa nao. Ndugu zangu katika imani, tutumie afya tulizokuwa nazo katika mambo ya kheri, tusitumie afya tulizokuwa nazo katika mambo ambayo ni ya shari, katika mambo ambayo kufitinisha umma, katika mambo ya kuugawa umma, katika mambo ya chuki, katika mambo ya fitna. Tutumie afya tulizokuwa nazo kwa ajili hiyo, na tutumie uhai. Hizi afya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa tu. Watu wengi ambao wanalalamika, wengine wanakufa na tunashuhudia wanahangaika na afya zao, lakini sisi au mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa afya, na afya hii ni kitu cha msingi sana. Lakini huu uhai tuliokuwa nao, tuutizame uhai kwa kutizama nini tutumie katika uhai tuliokuwa nao. Huu uhai tuliokuwa nao ni dhima ambayo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ipo siku atakuuliza nini umetumia, yani umefanya nini katika uhai uliokuwa umepewa. Umeutumiaje uhai uliokuwa umepewa? Kwani waliokufa ambao wamenyimwa uhai hawakupenda na wenyewe kuishi kama tunavyoishi sisi? Jibu ni kwamba na wenyewe walitamani, na ndio maana mtu anahangaika, huyu ataenda sijui India, huyu sijui ataenda wapi, kwa kutafuta uhai ambao ndio sisi tunao, lakini hatuutumii. Tunautumia katika kufarakisha umma, tunatumia katika fitna, tunatumia katika kuvuruga, tunatumia katika mambo ya ajabu ajabu, tunatumia katika mambo ambayo kimsingi hatukutakiwa kutumia uhai wetu na afya zetu katika matumizi ambayo tunaoyatumia. Hii tumepewa ni amana katupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuitumie amana kama ambavyo inavyotakiwa kutumika katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na kuacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati al-kiram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salam.